Leo nataka nikwambie hivi kwamba kama haujafa, Mungu bado hajamaliza kazi yake. Picha linaanza pale unapokufa, unapotoka hapa duniani, ndipo Mungu sasa anasema wewe umefikia mwisho. Lakini kabla haujafa, usikubali kufa kabla ya kutoweka hapa duniani. Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako ambacho leo anataka ukitimize. Ni mara ngapi utazidi kukizika, kutoanza kukichipua kwenye maisha yako kwa sababu ya hofu na wasiwasi kwenye maisha? Nataka nikwambie hivi kwamba Mungu anapokuweka hapa duniani anakupambania usipatwe majanga au upatwe majanga lakini uyashinde. Hiyo ni kazi kubwa ambayo Mungu anakuwa bado hajatimiza kile kitu anachokihitaji kutoka kwako. Unapokufa haujafanya kitu ambacho Mungu amekuagiza au ulikuwa na ndoto nacho kukitimiza hapa duniani. Unapoenda kwa Mungu lazima uende kujibu maswali mengi ambayo yatakufanya ubaki midomo wazi. Lazima ifikie hatua kwamba kwenye maisha yako jua Mungu amepanga vitu vikubwa vya kutimiza. Kuna mabadiliko makubwa ya kufanya hapa duniani. Chukulia mfano, watu wengi sana hapa duniani wameleta mabadiliko makubwa, wametengeneza vitu vikubwa, wameacha historia fulani, wameandika vitabu fulani, na mwingine wametengeneza vitu ambavyo mpaka leo wewe unavitumia. Lakini nataka nikuulize hivi kwamba wewe ni kitu gani ambacho umekiweka dunia ya vizazi na vizazi ambayo itakuja itumie? Usikubali kuishi kama kivuli hapa duniani. Usikubali kutoacha jina la kudumu hapa duniani. Usikubali kutoacha historia. Wewe sio mtu wa kawaida. Bila kujali unatoka familia gani, bila kujali umesomea nini, bila kujali mazingira ni mambo gani, bila kujali umekataliwa mara ngapi, bila kujali maumivu uliyoyapitia hapa duniani mangapi, lakini Mungu bado anakuamini mpaka leo. Ndio maana hujafa. Watu waliokufa wakaondoka hapa duniani ndio watu wameshamaliza safari yao ya kutimiza kusudi la Mungu. Lakini wewe ni kwa nini umeumbwa bado umepewa fursa ya kuishi hapa duniani, lakini bado ni mzembe, bado ni mvivu, bado hupambani, bado umwamini Mungu, bado umwombi Mungu, bado mtegemei Mungu, bado? Ni lini utabadilika uanze kumtegemea Mungu? Kwa sababu umri wako unakwenda, muda wako unakwenda. Inawezekana umetegemea kwenda kwa waganga kila wakati. Inawezekana unatumia nguvu za giza kwenye biashara. Inawezekana unatumia vitu visivyofaa kwenye kila kazi yako au kitu chochote unachokifanya. Au una tabia fulani ambazo zimetawala maisha yako ambazo ni mbaya. Labda unavuta bangi, unavuta sigara, unakunywa pombe, ni mzinzi, ni mlevi, unafanya vitu visivyofaa. Lakini nataka nikuulize hivi kwamba je, umeweka agano na Mungu lini utaondoka? Kwa sababu siku ya kuondoka ni muda wowote. Je, unataka uende kuzimu au uende mbinguni? Kumbuka, ni nzuri sana ufanye maisha yako ya hapa duniani yawe ya thamani kabla ya kwenda kuelekea kule unakoelekea. Watu wengi walioweza kutambua hicho kitu mapema waliweza kubadili mawazo yao na kuweza kusoma alama za nyakati na kubadilika mapema kabla ya hali kuja kuwabadilisha. Unasubiri kifo ndo kikubadilishe? Unasubiri matatizo fulani ndo yakubadilishe? Unasubiri hali fulani ndo ikufosi uanze kumtegemea Mungu? Anza leo bila kujali wewe ni kijana, ni mzee au ni mtu wa aina gani, kwa sababu ukifanya maamuzi yako magumu leo, matokeo yako ya mbeleni yatakuja yawe mazuri na utaiona Kanani yako. Kanani yako ina maziwa na asali. Ni kwa namna gani kila siku wewe utakuja kukosa Kanani yako ya mbeleni kwa sababu ya tamaa za mwili za sasa hivi? Leo ni siku yako ya kuanza kupachika Mungu kwenye maisha yako ili ndoto yako itimie kirahisi na uje uone ufalme wa mbinguni. Leo ni siku yako ya kung'ara hapa duniani na kuwa mtu mkuu bora na wa thamani. Hakika leo ni siku yako. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Be blessed, be shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.